Na mtazamaji, mkanganyiko umeibuka katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya gavana wa kaunti hiyo Patrick Khaemba kupiga marufuku biashara za kuuza majeneza na uchukuzi wa maiti karibu na hospitali za umma. Wanaofanya biashara hizo wanateta kwamba agizo hilo linawahujumu, huku baadhi ya wateja wakiwatetea na kusema kunapunguza gharama ya usafiri na majeneza. Lakini kama anavyoarifu Collins Shitiabayi kwamba gavana Khaemba anadai kwamba hatua hiyo inayolenga kuepusha wagonjwa na msongo wa mawazo na hofu ya mauti wanapoingia hospitalini.
Ndio mandhari katika hospitali ya rufaa ya Kitale, biashara hizi zikishamiri nje ya hospitali na makafani, hali ambayo sasa imetajwa kuwa mzigo mkubwa wa kimawazo kwa wagonjwa.
Nobody comes to the hospital to die. They come with the hope of getting well and going home. Should it be unfortunate that they have passed on, people will always look for those facilities. They don't have even to advertise themselves. Will people look for them?
Gavana Khaemba akitoa makataa ya siku 14 kwa wafanyabiashara hao kuondoka, ametaja hali hiyo kuwa mazingira ya kuogofya kwa wagonjwa wanaozuru vituo vya afya.
That they have made access to the hospital a bit hostile to our patients, because as the patients come in, the first thing they encounter is coffins, funeral vehicles. So people wonder, morally, is that right?
Ni suala ambalo limezua mjadala mkubwa kwa wafanyabiashara hao na baadhi ya wakazi ambao ni wateja.
Sisi service ambayo tutakosa mahali pale ni kwamba utatumia gharama mingi kukomboa kwanza gari ambayo inakubebea jeneza kutokea mahali pale mpaka kwa mochari.
Si ati tumesipanga kwa kimadharau ama tumesiweka nini. Kama kuna kiwanja tuoneshe mahali moja.
Wasione, lakini sasa wama mseme tuingize ndani, mtu akipita asione ikiudiwa nje.
Kuna wale wanaohisi kuwa uamuzi huo ungelichukuliwa kitambo, wakidai kuwa baadhi ya wagonjwa wanapata dhiki ya msongo wa mawazo na kudhoofika wanapoona majeneza wakiingia hospitalini, wengine wakidai ni kinyume na desturi za Kiafrika.
Mtu akiangalia pale majeneza haya, mtu anakosa kuwa na tumaini.
Kwa sababu sisi tulikuwa mtu akifa ndiye apimwe atengenezewe jeneza, lakini kwa saa hizi ona majeneza zimepangwa kwa hospitali. Hata mtu umepeleka mtu labda ni wa kupona, lakini hawezi pona kwa sababu ya mshtuko ameongeza.
Wafanyabiashara wakiahidi kuelekea mahakamani ili kupinga agizo hilo, kwani huenda ikaathiri biashara zao kutokana na umbali wa maeneo wanakohitajika kuweka biashara hizo. Wauza jeneza sasa wakiitaka serikali ya kaunti kuonyesha mahali mbadala, wakidai kwamba ni biashara ambaye lazima iendelee katika eneo hili. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.